Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Naam, tulishia katika darsa nambari 38, qasabu sukar, mua, ambayo ni kipande cha pili. Yuzra'u alqasab, ulimwa mua. Yuzra'u alqasab, ulimwa mua fi awaidi rabi', mwanzoni mwanzoni mwa kipindi cha masika. Fatuhrathu lahu al-ardu, hulimwa kwa ajili ya huo mua ardhi. Watukhattatu khututan, na upigwe matuta, mustaqimatan, yaliyonyooka, mutabaidan, yaliyo mbalimbali, baadhuha an baadh, baadhi yake kwa baadhi nyingine. Thumma yu'ta bil a'wad, kisha uletwa vile vijiti vya mua. Wa tumaddadu ala alkhutut, na vinatandazwa juu ya yale matuta, udan udan, kijiti kijiti, yani kimoja kimoja. Watudfanu fiha, na kinafukiwa ndani yake, au tuqta'u qit'an, au ukatwa kipande vipande vipande, au tuqta'u qit'an, au ukatwa vipande vipande. Watughras, na upandwa. Wayansabu alaiha alma, na yanachilizika juu yake maji, min khuljanihi, kutoka katika mifereji yake. Fayajri, yanapita, fi jadawilihi, katika mabwawa yake. Wayaumu alkhututa, na yanaienea yale matuta, liirwaiha, kwa ajili ya kuyamwagilia. Wa ba'da usbu'aini, na baada ya wiki mbili, au akthar au zaidi, yadhharu ala wajhi al-ardi, inadhihiri juu ya ardhi, waraqun, jani, tawilun, lefu, akhdar, la kijani. Ya'khudhu fi nama, linaanza katika ukuaji, shay'an fa shay'an, kidogo kidogo, hatta yansha al-udu, mpaka kinaanzikana kile kijiti, wa yakbar, na kinakuwa, ila an yudrik, mpaka kukomaa, ila an yudrik, mpaka kinakomaa. Fayuqta'u, ukatwa, wa yunqalu ila almaasir, na ubebwa au uhamishwa kupelekwa sehemu ya makamulio. Wa yunqal, na upelekwa, ila almaasir, katika sehemu ya makamulio, listikhraji sukari minhu, kwa ajili ya kutoa sukari humo. Wa min hudhaqi alfallahin, na miongoni mwa wakulima hodari. Wa min hudhaqi alfallahin, na miongoni mwa wakulima hodari, man yazra'u fawqahu, yupo ambaye anaelima juu yake, shay'an, kitu, min alkhudhar, katika mboga mboga, walbaqli, na mboga mboga hizi za nafaka. Alkhudhar ni mboga mboga zile za majani, albaqal ni hizi mboga za nafaka kama maharage, mbaazi, kunde. Ndo ametolea mfano asema kalfasulia, kama vile fasulia. Fasulia ni aina ya maharage meupe. Kalfasulia, kama vile fasulia, hiyo ni aina ya maharage meupe. Wa ghairiha, na mengineyo, liyantafia bithamanihi, ili anufaike kwa thamani yake. Thumma, kisha, yaqla'uhu min al-ardi, anaing'oa kutoka katika ardhi. Mata badaa nabtu al-qasab, pindi unapoanza nche wa mua, fi dhuhur, katika kudhihiri. Walqasab, na mua, fi ziraatihi, katika kilimo chake, urlatun liafa, kuna kuzukiwa na afa, taftiku bihi, linaishambulia huo mua. Wahiya, nalo afa lenyewe, dudatun, mdudu, tadkhulu ilaihi, anaingia ndani yake, min judhurihi, katika mizizi yake, watankhuru fihi nakhran, na anatoboa ndani yake tobo. Fatara aluda qaiman, utakiona kijiti qaiman, kimesimama, kaannahu salimun, kana kwamba hicho kipo salama. Wa idha jadhabtahu, na pindi utakapokivuta, kharaja fi yadik, kinatoka katika mkono wako, min ghairi juhud, pasi na nguvu, pasi na jitihada yoyote, wewe umevuta tu imetoka. Watarahu ajwaf, na utakiona kipo wazi hicho kijiti. Watarahu ajwaf, na utakiona kipo tupu, kipo wazi, kaannahu umbuba, kana kwamba vile ni bomba, la shay'a fiha, hamna kitu chochote ndani yake. Wayuzra'u alqasab, na hulimwa mua au miwa, fi saidi Misra, katika ardhi ya Misri. Saidi ni ile sehemu ni utambalale.
Wa fi jazairi lhindi, na katika visiwa vya India, asharqiya vya mashariki, walgharbia na magharibi, wakadhalika fi Amrika, na vile vile Amerika, liannaha, kwa sababu hakika hiyo, kullama liannaha kullaha, kwa sababu hakika hizo zote, amakinun, ni sehemu, haratun, zenye joto, la yasluhu illa fiha, haifai isipokuwa ndani yake, yani kwa sababu mimi anahitajia sehemu ambayo yenye joto joto. Kwa hiyo la yasluhu, yani haiwi vizuri, au la yasluhu illa fiha, yani haiwi vizuri isipokuwa ndani yake, yani ndani ya hiyo ardhi ambayo yenye nini, yenye joto joto. Kwa hiyo ukilima humo katika ardhi ambayo yenye joto joto ndio inakuwa inanawiri vizuri zaidi. Naam, kwa hiyo kama tulivyotoa mwongozo, hayo maneno ya hapo juu tunakuwa tumeyasoma ndani ya somo. Khuljanun, mifereji, yuqla, hung'olewa, hudhaq, mahodari, wale watu hodari, albaqlu, mboga mboga zile za nafaka, urdatun, kudhihiri, yani kule kuzukiwa na jambo, afatun, afa, tankharu, anatoboa. Darsa nambari 36, anil mar'i la tasal was'al an qarinihi. Anil mar'i, kuhusiana na mtu, la tasal, usiulize, was'al an qarinihi, na muulizie rafiki yake. Bimaana ukitaka upate taarifa za mtu fulani, basi usimuulize mwenyewe, muulize rafiki yake ambaye yuko naye karibu. Kwa ndio makusudio ya methali hii au msemo huu, anil mar'i la tasal, kuhusiana na mtu usiulize, was'al an qarinihi, na muulizie rafiki yake. Kana zarra'un, alikuwa mkulima, yara al-asafir, anaona ndege, tanzilu, wanateremka, fi haqlillah, katika shamba lake, watakulu alqamha, na wanakula ngano, min sumbulihi, kutoka katika shuke lake, mata adraka, pindi inapokomaa. Wakana, na alikuwa, yansibu laha, anawachomekea au ndege, mijdaran, kinyago, likai takhafa, ili waogope, mata raatuhu, pindi wanapokiona hicho kinyago, fatabuda, ili wakawa mbali, ani zar'i, na yale mazao. Walakina dhalika, na lakini jambo hilo, lam yati bifaida, lijaleta faida. Faghadiba arrajul, akakasirika yule mtu, wanasaba laha, na akawategea hao ndege, sharakan, mtego, liyasidaha, ili awanase, liyasidaha, ili awanase, wayaktulaha, na ili awaue, liyasidaha, ili awawinde, au kwa sababu ndege tunazoea kunasa, lakini saidi ni kuwinda. Kwa liyasidaha, ili awawinda, ili awanase, wayaktulaha, na ili awaue, jazaan, kuwa ni malipo, ala idrariha, juu ya kudhuru kwao, bizar'ihi, mazao yake. Fawaqa'at fi sharaki, akanasa katika mtego, wazzatun, batamaji, ma'al asafir, pamoja na ndege wengine wale wadogo wadogo. Walamma dhahaba ar-rajulu liyakhudha, na pindi alipoenda ule mtu ili amchukue, bakatil wazza, amelia yule batamaji, bukaan shadidan, kilio kikubwa. Watawassalat ilaihi, na akajikurubisha kwake yeye, an yutliqaha, ili amwashilie, an yutliqaha, amwashilie. Lakina liannaha, sababu hakika yeye, lam tusharik sahibatiha alasafir, ajashirikiana na rafiki zake wale ndege, fi akli alqamhi, katika kula ngano. Walakinaha, lakini yeye, rafaqatuhunna, amefuatana na wao, litamakkuni sadaqa, ili kudhubutika urafiki, yani urafiki wao ili uwe madhubuti, bainaha, baina yake, wa bainahunna, na baina ya hao ndege. Wala dhamba laha, na wala ana dhambi yeye, inda zarra, kwa mkulima, yaakhudhuha bihi, atakayomchukua kwayo, yani hamna dhambi ambayo inampelekea yeye amchukue mwadhibu. Walaysa min aladli, na si katika uadilifu, an yuamilaha kama yuamilu alasafir allati adhathu, an yuamilaha, yani aamiliane naye, kama yuamilu alasafir, kama vile anavyoamiliana na hawa ndege, allati adhathu, ambao waliomuudhi. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul, na Allah subhanahu wa ta'ala aliyetakasika na mtukufu anasema, wala taziru waziratun wizra ukhra, na wala bebi mbebaji mzigo wa mwingine. Faqala laha az-zarra, amesema kumwambia yeye yule mkulima, wama yudrini, na kipi kitakachonidurisha mimi, annaki, hakika ya wewe, lam taakuli min qamhi, ya ujala katika ngano yangu, maa rafiqatik, pamoja na rafiki zako, assariqati, wezi, annahibati, waporaji. Bal bilaksi, bali kwa kinyume, ana a'lam, mimi ninajua, anna al-insana, hakika ya mtu, la yusahib, afuatani, illa man kana mithlahu, isipokuwa yule ambaye aliyekuwa ni mfano wake, fil adati, katika desturi, wal akhlaqi, na tabia, wal a'mal, na matendo. Walaqad dhabattuka al'an, na kwa hakika nimekukamata sasa hivi, maa al-ashrar, pamoja na waovu, fi athnai as-sariqa, katika muda wa wizi.
Fahaqa alaiki iqabuhum, imestahiki juu yako adhabu yao. Wama ana illa insanun, na sikuwa mimi isipokuwa mtu, kasairi nnas, kama vile watu wengine. La a'lam, sijui, ma tukinu lanfus, vile ambavyo vinafichwa na nafsi, wama statara fi lqulub, na vile ambavyo vilivyostirika katika moyo. Naam, insha Allah tutaishia hapa, tutakuja kuanzia darsa nambari 40 Alfil. Sallallahu sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.